Hujambo na karibu kwa habari za hivi sasa. Unaitazama VEUSHLY TV na mimi ni Violence Mugoi, na kwa habari za hivi sasa ni kwamba tamthilia ya Kikulacho ya Beka Ruga hatimaye yafika mwisho. Tamthilia hiyo mpya inayosisimua ambayo imevuma kwenye mitandao ya kijamii na kufanya vizuri zaidi imetayarishwa na kupeperushwa na mwana TikToker Beka Ruga maarufu kutoka ukanda wa Pwani. Kikulacho inamhusu Banda, mwanaume anayemvizia mwanafunzi wa shule aitwaye Zuu. Zuu ameanza kutojali shule na kila mara hukimbia kwa Banda. Lakini Beka Ruga ambaye ni dada yake Zuu kwenye mfululizo huo anajitokeza kumlinda mdogo wake na kuhakikisha haingii kwenye mahusiano hatari na Banda. Kama ilivyoonyeshwa kwenye kipindi cha 19, Banda alijikuta anazikwa kwenye kaburi alilolichimba yeye mwenyewe hata baada ya kuambiwa atumiwe vipimo vyake. Hakuwahi kufikiria kuwa angeishia humo. Hatimaye, baada ya kipindi cha 20, simulizi hii imetuacha tukitafakari usaliti, tamaa, elimu na kuamini kupita kiasi. Kwa ubunifu na uhalisia wa hali ya juu, Beka Ruga amefunga pazia kwa kishindo. Kikulacho ni mfululizo wa video fupi unaochambua maisha ya kila siku, hasa yale yanayohusiana na usaliti, tamaa, urafiki wa kinafiki na familia zinazovunjika kwa sababu ya siri nzito na hila. Hadithi hii imezungumzia ukweli mchungu wa watu wanaotabasamu mbele yako lakini wanakuchumbia nyuma yako. Kwa kifupi, ni taswira ya Kikulacho kinguoni mwako. Miongoni mwa waliovutiwa na tamthilia Kikulacho ya Beka Ruga ni mwanahabari maarufu Rashid Abdalla ambaye amesifia ubunifu na ujumbe mzito uliobebwa na tamthilia hiyo. Pongezi zake zimeongeza uzito na hadhi kwa kazi hii iliyovuma mitandaoni. Nikinukuu, "Too much greatness in one photo. Hongereni sana Beka Ruga, Bakari Banda, Zuu na crew yote. Kikulacho ilikuwa moto, mmefanya hamkuigiza." Mashabiki wengi wamepongeza ubunifu wa Beka Ruga katika kuwasilisha maudhui haya kwa Kiswahili fasaha pamoja na kutumia mazingira halisi ya Mombasa kuleta uhalisia zaidi katika uigizaji. Watazamaji wanasema tamthilia hii ni kioo cha jamii na inafaa kuendelezwa licha ya kuisha ghafla. Je, umejifunza nini kutokana na filamu ya Kikulacho na maoni yako ni gani kuhusu ujumbe wake? Ungependa kumwambia nini Beka Ruga? Na je, unatarajia msimu wa pili wa Kikulacho? Toa maoni yako hapo chini. Na unaitazama VEUSHLY TV na nimekuwa mwanahabari wenu Violence Mugoi. Hadi wakati ujao.